Sisi ni ndani ya Kristo na Kristo ni ndani yetu. Kitendo cha Yesu kuwa pale, kutokuwa ndani yako, kinaweza kufanya uwe mvuvi na wewe usipate matokeo ya uvuvi wako. Kuna mtu ananielewa vizuri?
Amen.
Anasema
Akaona vyombo viwili vimekaa kando ya ziwa,
akaona vyombo viwili vimekaa kando ya ziwa,
lakini wavuvi wametoka
lakini wavuvi wamefanyaje? Wametoka.
wanaosha nyavu zao.
Ndio.
Akaingia katika chombo kimoja,
Akaingia katika chombo kimojawapo, ndicho chake Simoni,
ndicho chake Simoni, akamtaka akipeleke mbali kidogo,
akamtaka Simoni Petro akipeleke mbali kidogo na pale ambapo alikuwepo.
akaketi, akawafundisha makutano ali chomboni.
Akaketi, akawafundisha makutano ali chomboni.
Hata alipokwisha kunena, alimwambia Simoni,
Hata alipokwisha kunena, alimwambia Simoni Petro, tweka mpaka kilindini, kashushe nyavu zenu, mvue samaki.
tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu, mvue samaki. Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha.
Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, Achana maelezo, umefanya kazi za kuchosha.
Amen.
Umeambiwa nenda kafanye kazi, usikate tamaa, nenda kaufanye kazi, usivunjike moyo, nenda kafanye kazi.
Amen. Yes. Amina. Yes.
Usiangalie umefanya kazi mara ngapi na hujapata mara ngapi.
Amina. Amina.
Mungu anakuambia nenda kafanye kazi.
Amina.
Wengi mmechoka, wengi mna historia ya vile mlivyopambana.
Amen.
Mimi nimepambana, mimi nimetafuta toka kitoto kidogo, nimewinda mawindo kweli kweli. Wenzangu wengine wengi waliinuka kupitia mimi, wengi walipiga hatua kupitia mimi, nimewafundisha wengi biashara. Imagine, yani mimi nimeanza niko kitoto kidogo natafuta hela, lakini bado sikujua namna gani nitafute hizo hela, sikujua mahali sahihi pa kupeleka nyavu yangu. Mimi nilikuwa napeleka nyavu pale ambapo macho yangu yameona. Nilikuwa napeleka nyavu zangu mahali ambapo ufahamu wangu umenituma. Nilikuwa napeleka nyavu zangu mahali ambapo akili yangu imeniongoza. Lakini kumbe kanuni za mafanikio, kanuni za kubarikiwa hazipo vile utazamavyo wewe, ziko vile Mungu anavyotazama, zipo kwenye maelekezo ya Mungu, mpaka pale ambapo Mungu anaingilia kati.
Yes. Amen.
Ndio nashangaa mambo yako yanainuka, yanapiga hatua, unaongezeka. Kwa nini unaongezeka? Unapeleka nyavu kwa neno. Upeleki nyavu zikishakwama ndo unalifuata neno. Hiyo kanuni haipo. Wengi mambo yakiharibika ndo mnasumbua wazee wa kanisa, ndo mnasumbua wachungaji makanisani, ndo mnasumbua mitume makanisani, ndo mnasumbua manabii makanisani. Lakini wakati hauko na hali mbaya, hukuwahi kumsumbua Mungu. Sinaongea na mtu? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anasema tweka nyavu kilindini. Anasema Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha.
Tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha.
Usiseme hiyo kauli mpendwa.
Amin.
Petro anasema tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha, tusipate kitu chochote, lakini kwa neno lako
Tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitashusha nyavu. Basi walipofanya hivyo,
shusha nyavu kwa neno la Kristo.
Amen.
Fanya kazi kwa neno la Mungu. Fanya kazi kwa neno la Mungu. Oa kwa neno la Mungu.
Amen.
Olewa kwa neno la Mungu.
Amina.
Nenda kalime kwa neno la Mungu.
Amina.
Fuga kwa neno la Mungu.
Amen.
Chochote ukifanyacho, ndio fanya kwa neno la Mungu, utafanya katika uwepo wake.
Amen.
Unatafuta uso wa Mungu kama uone sura ya Eriki. Uso wa Mungu ni uwepo wake.
Amen.
Simame.
Amen.
Uwepo wake, utukufu wake lazima uonekane ndani yako. Anasemaje?
Basi walipofanya hivyo
Basi walipofanya hivyo,
walipata samaki wengi mno.
andika, ukifanya kazi katika uwepo wa Mungu utaona mafanikio makubwa.
Amen. Amina.
Si tu mafanikio bali makubwa.
Si tu mafanikio bali nini? Makubwa. Ukifanya kazi katika uwepo wa Mungu utayaona mafanikio. Baada ya kushusha nyavu kwa neno la Mungu, walivua samaki nyingi na vyombo havikutosha.
Anasema nyavu zao zikaanza kukatika.
Anasema utajikuta muda mwingi utaelemewa baraka, baraka zitakuelemea. Nami ni maombi yangu kwa Mungu, baraka zikuelemee kwa jina la Yesu.
Amina.
Zikuelemee baraka za watoto zako uliowazaa kwa jina la Yesu.
Amina, amina.
Zikuelemee baraka za familia yako kwa jina la Yesu.
Amina.
Zikuelemee baraka zako mwenyewe kwa jina la Yesu.
Yes.
Ule matunda na wajukuu na vitukuu kwa jina la Yesu.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Sio kwa Mungu anashindwa kutuinua. Hapana. Ni kanuni. Sio Mungu anashindwa kufanya. Hapana. Ni kanuni. Wengi mnafanya vitu bila uwepo wa Mungu.
Amen.
Si nyinyi mnaona? Nikitangaza hapa kongamano, ningesema kongamano kutakuwa na upako wa ufufuo, ungeona hapa hata amejaa fua. Nadanganya?
Kweli.
Nadanganya?
Kweli.
Ningetangaza tu Ijumaa, Jumatano kwamba ibada ya Jumapili. Alafu naongea kuna tetemeka kabisa. Ungesikia tu watu vu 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 vu. Wamepokea. Sasa hiyo ni hatari. Lazima ujue neno la Mungu kuliishi, ndipo mafanikio yako alipo, ndipo baraka zako zilipo, ndipo kuinuka kwako kulipo. Kuinuka kwa mtu hakupo nje na neno. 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 Maneno yapo mengi ya watu. Maneno yapo mengi ya kibinadamu. Maneno yapo mengi ya kuvunja moyo.
Amen.
Sharti ujue kati ya maneno na neno la Mungu, lipi lina maisha kwenye maisha yako?
Yes.
Lipi limebeba baraka zako? Wengi mmeshika maneno ya watu. Wengi mmeshika watu wanasema nini? Wanaongea nini? Lakini Mungu anaitazama neno lake ili akubariki, ili akuinue.
Amen.
Kwa sababu katika neno lake ndiko kuliko na njia na miongozo yake. Hebu tuone Samueli wa kwanza 14 kuanzia mstari wa 6 mpaka wa 14.
Samueli wa kwanza sura ya 14 mstari wa 6 mpaka 18.
Ndio. Mpaka 14.
Basi Yonathani akamwambia yule kijana
Hebu tuende pamoja kisa cha Yonathani. Basi Yonathani akamwambia yule kijana
aliyemchukulia silaha zake,
aliyembebea silaha zake, haya,
haya, na twende tukawavukie ngomeni hao wasiotahiriwa.
twende tukawaangukie ngomeni wale watu ambao hawana Roho Mtakatifu ndani yao, hawajatakasika kwa damu ya Yesu, hawajaoshwa kwa damu ya mwana kondoo, lakini wanatupiga.
Ya. Amen. Amen.
Yonathani amekaa anaona vita Waisraeli wanavyoteseka, Waisraeli wanavyokimbia maadui, Waisraeli wanavyopigwa vita na watu wasiomwamini Bwana. Yonathani asili na waka ndani yake, anasema haiwezekani mimi niliyookoka, mimi niliyemwamini Kristo nikakimbia maadui wakati Mungu ana uwezo wa kuwapiga maadui zetu.
Amen. Yes.
Yonathani alitambua kanuni, kinachoangusha adui kwenye vita si wingi wa silaha, kwa sababu Kumbukumbu la Torati inasema uendapo vitani usiangalie wingi wa farasi wao. Sema Yonathani anajua hizo kanuni kwamba ushindi wake ama ushindi wao ama ushindi wetu haupo katika aina ya silaha tulizo nazo.
Amen. Amen.
Upo je, tunapoenda kupigana vita tutakuwa na Mungu wa vita? Yonathani akamwambia yule mbeba wake silaha, kwa sababu yeye Tunaendaga na jeshi vitani. Mfanyakazi wake anamsikiliza, hey, kulikoni sasa? Tunaendaga na jeshi vitani lakini hatushindi. Leo tunaenda mimi na wewe. Ha, bosi anamwambia bosi leo amekengeuka, inawezekana ameweuka. Yaani tumeenda na jeshi tumekimbizwa. Tumeenda tumekimbizwa. Tuende mimi na wewe ndo tukashinde. Yonathani akasema chukua, nimekuambia silaha twende. Sema amen.
Amen.
Wameenda watu mbili.
Yes.
Wameenda kwenye kambi la maadui.
Amen.
Wamejigawa. Kwani walienda? Walipata uhakika kwamba siku ile Mungu atawashindia.
Amen.
Atakuwa pamoja nao kwenye vita yao.
Amina.
Soma hapo.
Anasema yamkini Bwana
Anasema yamkini Bwana atatutendea kazi, kwa maana
atatutendea kazi, kwa maana hakuna la kumzuia Bwana
hakuna la kumzuia Bwana asiokoe, kwamba ni kwa wengi.
asiokoe, kwamba ni kwa wengi au kwamba.
Nisikilize vizuri mpendwa, Mungu hakupi kushinda kwa sababu wengi anakuwa nyuma yako.
Amen. Amina.
Anakupa kushinda kwa sababu unakuwa na yeye moyoni mwako.
Amina.
Si umenielewa vizuri?
Amen.
Unataka ushinde, unataka uwe mtawala, unataka uongezeke, unataka umiliki, unataka uwe kichwa, unataka uwe juu, si wala si chini.
Amen.
Jifunze kwenda na Mungu kwenye mambo yako. Unaamka asubuhi, mwambie muda ule wa message ni muda mbovu. Ilitumwa saa 7, yeye anaiona saa 11. Akampigia ndugu yangu mwingine Kingi, mbio anakimbia mbio anakuja. Wanafika pale wanatoa tu macho. Yuko tu anatoa macho. Pole, anambia asante. Kimetokea nini? Nawaelekeza. Wanaanza kumshukuru Mungu pamoja, ananikanda, wananikanda, wananikanda, wananikanda. Lakini moyo wangu sina hofu. Ni jasiri hatari. Maana yake ni nini? Unapotoka safari yoyote, hata unatoka unaenda chooni, unaenda bafuni, nenda na Yesu bafuni, nenda na Yesu chooni, mwambie Yesu naenda kuoga, naomba uwe pamoja nami.
Amina. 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 Amen.
Mimi hata maji ninayooga nayombea, siogi maji bila kuoga. Nikifungulia bomba langu nasema Yesu, naoga damu yako. Oh, utukufu wako, nioshe, nitakase, niwe safi napolinena neno lako, niwe safi napotembea njiani, niwe safi napokutana na watu wako, niwe safi napopanda gari. Yesu nioshe. Kila jambo sharti. Ndio maana wengi wamefia chooni, wengi wameparalyze chooni, bafuni, wengi wameparalyze wanapotoka kwenye milango yao. Kwa nini? Walitoka wao bila yeye aliyewaumba. Kuanzia leo nataka utoke na Kristo kwenye vitu vyako, kwenye malango yako, kwenye hatua zako, utoke ukiwa na Yesu Kristo.
Amina. Yes. Amina.
Nakupa ushuhuda wa pili. 2012 hiyo hiyo. No. Yeah, inawezekana. 2012. Kawaida, mbona mambo yako yanaenda kawaida? Kumbe kwa njia hiyo hiyo ambayo ni kawaida ndio Mungu anaitumia kuua ndoto zako zisitimie. Toka nimemwamini huyu Yesu sijawahi kucheza naye, wala sijawahi kuwa naye na mezaa. Na mheshimu. Siangalii watu wanasema nini, naangalia Mungu anasema nini. Siangalii watu wananioneje, naangalia Mungu ananioneje, kwa sababu Mungu ndo ana watu. Nikikaa vizuri na Mungu ataniletea watu walio sahihi. Mpige Yesu makofi.
Amen.
Maana yake ni nini? Maana yake jitahidi sana katika maisha ulionayo, lolote ulifanyalo, muombe Mungu akuonyeshe namna ya kutembea, akuonyeshe namna ya kuwa. Ndio maana mimi sinaga huruma kwa mapepo.
Wala siamini kushindwa kwa nguvu za giza, siamini. Kwa nini? Kwa sababu kila jambo unalofanya muulize Mungu, sharti mkono wake uwe pamoja na wewe. Yonathani akasema, chukua silaha. Mungu hashindi kwa sababu ya wingi wa watu,
Amen.
hashindi kwa sababu ya ukubwa wa silaha, hashindi kwa sababu una mali nyingi. Kwa Mungu nashinda kwa sababu uko naye ndani yako.
Amen.
Sema amen. Anasemaje?
Kwa maana hakuna la kumzuia Bwana.
Kwa maana hakuna la kumzuia Bwana na kuambia kwenye maisha yako, acha kuogopa.
Amen. Amina.
Haijalishi wamekuroga, haijalishi wamekufuatilia, haijalishi wametuma watu wa kuangusha, usikubali kuanguka, waendelea kusonga mbele.
Yes. Yes. Amen. Amen. Yes.
Kwa sababu shetani anatumia watu kukuangusha, kurudisha nyuma. Na ole wako ambaye utakubali kutumika uangushwe na shetani. Kwa sababu Mungu anaangalia nyota ya mtu na shetani naye anaangalia nyota ya mtu. Wakati mamajusi wameiona nyota ya Yesu, tambua na Herode naye aliiona nyota ya Yesu na aliisikia. Mamajusi anaenda kumsujudia Yesu, Herode anapanga mpango namna gani akamuue Yesu. Wote wameiona. Haijifichi nyota yako. Huwezi ukaificha nyota yako. Haijifichi hata watu waisilime na matope, waisilime na maneno, waisilime na mabaya. Haiwezekani nyota ya mtu kafifia.
Yes.
Aliye na ufahamu wa Mungu ndani yake,
Amen.
anayejua kwamba nipo kwenye maisha, nipo kwenye vita, sharti niende na Mungu.
Amina.
Mungu anamsemesha Yusufu, anamwambia tazama, Herode anakuja kumchukua mtoto wako, kumuua mtoto wako, ondoka, nenda Misri.
Mathayo sura ya 2.
Wakati mwingine unapoona mambo ni magumu, mambo yaendi, kitakachokusaidia ni kule kwenda na Mungu katika maisha yako.
Amen.
Uwe na sikio la kumsikia Mungu anasema nini kwa wakati huo uliopo, anazungumza nini na wewe.
Amen. Yes.
Wakati mwingine unaweza ukaendea mazingira ambayo hayo mazingira unaenda kuharibikiwa. Wakati mwingine unaweza ukaendea mazingira ambayo unaenda kufia huko huko. Wakati mwingine unaweza ukaendea mazingira ambayo unaenda kupotea. Mazingira lazima ujue kumsikiliza Mungu kwenye mazingira uliopo.
Amina.
Tega sikio muulize Mungu, Mungu kuna nini?
Yes.
Mbona unaona vita? Mbona unaona mashambulizi? Je, niko kuko ndani ya kushinda katika mazingira haya nilionayo? Sema amen. Ndio maana Yonathani anamwambia kijana wake twende.
Amen. Amina. Anasema kwa maana hakuna la kumshinda Bwana, asiokoe, kwamba ni wengi au kwamba ni wachache.
Ndio, hakuna kumshinda Bwana, kwamba ni wengi. Mungu hakupi kushinda kwa sababu yetu na kundi la watu.
Amen.
Anakupa kushinda kwa sababu umemuelewa vile alivyo.
Yes.
Endelea.
Mstari wa 6
Mstari wa 6 anasema
anasema
haraka.
basi tuanzie wa 7. Anasema naye huyo mchukua silaha akamjibu, fanya yote yaliyomo moyoni mwako,
Ndio. Naye huyo mchukua silaha akamjibu, fanya yote yaliyomo moyoni mwako.
angalia mimi hapa ni pamoja nawe, moyo wangu ni kama moyo wako.
Angalia, mimi hapa niko pamoja na wewe, moyo wangu ni kama moyo wako.
Ndipo Yonathani akasema,
Hebu nataka Mungu akupatie mtu aliye sahihi kwa jina la Yesu, ambaye atakuwa na wewe katika hali zote, atakuwa na wewe katika vita yote, atakuwa na wewe katika majaribu yote.
amina. Yes. Amina. Yes.
Hata iwe mvua, iwe jua, iwe masika, anakuambia niko sambamba na wewe.
Ndiyo. Amen. Amen. Amina.
Hata watu waseme, wanene, waongee, Mungu akupatie mtu aliye sahihi kwa jina la Yesu,
Yes. Amina.
ambaye atasema mradi tu niko na wewe, mambo mengine ataenda.
Amen.
Shindwa, umeshuka viwango, umekufa, sikuachi.
Amina.
Tutasimama wote, tutaanguka wote. Upate mtu wa namna hiyo. Ogopa sana upate mtu ambaye wakati wa ziki yako anakaa pembeni, anajificha.
Amen. Amen.
Yule mtumishi wa Yonathani akasema, moyo wangu uko na wewe.
Amina.
Pata mtu ambaye moyo wako uko na wewe kwa jina la Yesu,
Amina.
bila kujali mazingira, bila kujali hali ya hewa, bila kujali vita ulionayo, vita, bila kujali chochote, mradi ana uhakika kwamba wewe ni mtu wa maana kwake.
Amen. Amen. Amina. Yes.
Uwepo wa Mungu unapoenda na wewe, haijalishi vita itainuka ngapi, lakini Mungu ataenda kujitukuza.
Amen. Amina.
Piga Yesu makofi.
Amina.
Anasemaje?
Ndipo Yonathani akasema,
Ndipo Yonathani akasema, tazama, sisi tutawavukia watu hawa na kujionyesha kwao, nao wakituambia hivi, ngojeni hata sisi tutawafikiria, ndipo
tazama, sisi tutawavukia watu hawa na kujidhihirisha kwao, nao wakituambia hivi, ngojeni hata sisi tutawafikirie, ndipo tusimame pale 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 mahali petu.
tusimame pale. Hiyo ni kanuni ya mtu aliye na Mungu ndani yake.
Amen.
Ni kanuni ya mtu anayetembea na utaratibu na message na sauti ya Mungu ndani yake. Anasemaje?
Lakini wakisema hivi, haya, ninyi tupandieni sisi, hapo ndipo tutakapopapanda, kwa maana Bwana amewatia mikononi mwetu,
Lakini ukisema vile, haya ninyi tupandieni sisi, hapo ndipo tutakapopanda, kwa maana Bwana amewatia mikononi mwetu, na hili itakuwa ishara kwetu.
na hili itakuwa ndiyo ishara kwetu.
Hebu piga makofi kwa Yesu aliye hai.
Amina.
Nataka Mungu awatie mikononi mwako maadui zako kwa jina la Yesu.
Yes.
Mungu awatie mikononi mwako maadui katika biashara yako.
Amina.
Mungu awatie mikononi mwako maadui katika ndoa yako. Mungu awatie mikononi mwako maadui katika uzao wako.
Pokea. Jesus.
Hakuna raha nzuri kama unaenda kupigana vita ambayo tayari Mungu amehusika. Kwanza moyo unafanya kazi nyepesi sana. Hakuna kazi ngumu kama kupigana vita kwa akili yako. Utajieleza mpaka utachoka. Mwache Mungu afanye vita. Afu uwe na uhakika kwamba upo naye. Hakuna kitu ambacho ni furaha kwenye maisha. Ndio maana sasa hivi mimi naishi, yani naishi jamani, naishi kwa amani na furaha. Yaani hata michawi ikija naiangaliaga tu nakaaga. Muda mwingine najigeuzaga, ndio yule pale anakuja. Yule anacheka anavyofanya. Kamama kamoja kalikuja kanakuja kunitest, kunijaribu. Na kaangalia kale ako jamani. Kwa hivyo ninavyokaangalia hivi kanajificha. Ninavyogeuka hivi kanajificha. Ninavyoenda hivi kanajificha. Amen. Baadaye nikaanza kukaangalia vizuri, kakaninyoshea kidole, kakaniambia. Kakanisonta kwenye kidole. Nikaanza kucheka, nikamwambia akajui kazi ya kufanya, hakana kazi ya kufanya. Kwa nini? Kwa sababu niko na Mungu. Nikilala nalala na Yesu. Nikiamka naamka na Yesu.
Amen.
Nikitembea barabarani natembea na Yesu.
Ndio.
Lolote ninalofanya namshirikisha Baba aliye mbinguni na kuambukiza na wewe hiyo neema uwe nayo kwa jina la Yesu aliye hai.
Yes. Amina.
Yonathani akasemaje?
Basi hao wote wawili wakajidhihirisha mbele ya ngome ya Wafilisti.
Basi hao watu wawili ndio, kwa sababu gani wamejidhihirisha? Kwa sababu Mungu yuko pamoja na wao. Kuna watu wengine mnamjaribu Mungu, unaingia kwenye vita nyingine ambayo unajua kabisa Mungu hayupo pamoja na wewe kwenye hiyo vita, utaumia.
Amen.
Jipime, jipime.
Amen.
Ukitaka watu wakushindwe, wabaya wakushindwe, ukitaka maadui zako wakushindwe, jifunze kwenda na Mungu kwenye vita yako. Usiende peke yako. Na wakati mwingine usitafute sana kujieleza.
Amen.
Usitumie nguvu kubwa sana, mwache Mungu ashughulikie vita yako.
Mwache Mungu akushindie kwenye vita yako. Hiyo nasema mradi tu Mungu ameweka maadui zetu katika mikono yetu, manake tutashinda.
Amen.
Samueli wa kwanza 17:45 mpaka 50. 47. Samueli wa kwanza 17:45 mpaka 50. Haraka haraka.
Anasema, ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti,
Anasema ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti,
wewe unanijia mimi kwa upanga
wewe unanijia mimi kwa upanga na fumo na mkuki, bali mimi nakujia wewe kwa neno la Bwana.
na fumo na mkuki, bali mimi ninakujia wewe kwa jina la Bwana, kwa jina la Bwana majeshi.
Hebu piga makofi kwa Yesu aliye hai.
Amina.
Uliokoka, usipigane vita kwa silaha za mwilini.
Amina.
Usipigane vita kwa mali ulionayo.
Amen.
Usipigane vita kwa fedha ulionayo. Pigana vita kwa neno na kwa jina la Bwana.
Amen. Amina.
Daudi akamwambia Mfilisti, na wewe leo utamwambia Mfilisti, utamwambia unanijia kwa vichomo, unanijia kwa mafundofundo, unanijia kwa mailisi, unanijia kwa uchawi, lakini mimi nitakujia kwa neno la Bwana wa majeshi.
Amen. Amen. Yes. Amen. Yes. Amen.
Ndio ushindi wetu ulipo. Usipigane vita mwilini.
Amen.
Bwana Yesu sana. Usipigane vita mwilini. Kubali kukaa rohoni.
Amen.
Na uwe na jicho la kuona kwamba hii vita ni yangu, namna gani niikwepe, niende nayo kushoto, yenyewe ikienda kulia, mimi naenda kushoto. Kwa sababu vita inapokuja inakuja kwa ajili ya kukuangusha, haiji kwa ajili ya kukuangusha, kukuharibu, kukuangamiza, kwa sababu inaona hatima yako na kwenda. Inasema tukimwacha huyu endelee kwenda hivi, hatutampata tena. Inabidi waangalie namna gani ya kukuangusha. Kuna kukuangusha kwa maneno, kuna kukuangusha kwa uchawi, kuna kukuangusha kwa vitu, kuna kukuangusha kwa namna yoyote ile. Nilikuwa namwambia mwanangu mmoja jana, nikamwambia ukikaa kwa ajili ya kuangalia vita nani ananisema vibaya, hautafika, hautaongezeka, hautaongezeka. Nikasema ukikaa ukianza kuangalia nani ananisema vibaya, hautafika popote. Nikamwambia nayeongozwa kusema Kigamboni ni mimi. Sema amen. Lakini siogopi. Nakaga katikati ya watu, tena watumishi, naenda nashiriki makongamano, nashiriki vikao, na napewaga na vyeo. Na natulia, usiyemtaka kaja, utasemea wapi? Imagine hapa ndo kundi ambalo hamumtaki Eriki. Alafu unamuona Eriki ndo anaibuka mlangoni, utasema? Sema amen.
Amen.
Utasema usiyemtaka kaja, usifanye mchezo wewe.
Amen.
Midomo inafiata. Kwa kumkimbia unampa nafasi aendelee kukusema zaidi,
Amen.
aendelee kukuchamba zaidi. Sema amen.
Amen.
Naongea na mtu. Kuna maana nielewa?
Amina. Amen.
Ukikuta kuna watu wamekukalia vikao, ndo nenda kimasomaso katikati yao, waambie Bwana Yesu asifiwe, ubarikiwe na wapenda sana. Amen. Alafu majibu watajibiwa wenyewe mioyoni mwao, sio wewe utawapa majibu, wao wenyewe watajibiwa. Uende afu piga pale, anza kupiga story, niambie mambo yanaenda vizuri. Lakini ukisema wale wananisema, unawakwepa, unawapa nafasi kwamba waone wanachosema ni sahihi katika hicho, ni kweli katika hilo, lakini si kweli. Tunashinda kwa sababu tuko na Mungu ndani yetu katika kila jambo tulifanyalo, na kuambukiza upako nilio nao.
Amen.
Jana nimeshiriki kikao cha Watumishi wengi, wachungaji wametambulishwa, wa maaskofu wametambulishwa, mwenyekiti wa CPCT amesimama anasema, lakini katikati yetu tuna mitume na tuna manabii. Naomba Mtume Erick asimame atusalimie.
Amina.
Sasa wewe umewakimbia, unainama unasema sitaki ndugu zangu, sitaki kuungana nao, sitaki kukaa nao, hao hawafai, wanasema vibaya. Unawapa nafasi waendelee kukusema, na yeye anayokusema yataonekana ndivyo yalivyo.
Amina. Amen.
Acha Mungu ashughulikie vita yako. Acha Mungu apigane na watesi wako. Daudi anamwambia Mfilisti, wewe unanijia kwa mapanga, unanijia kwa fumo, unanijia kwa mikuki, mimi ninakujia kwa neno la Bwana
Bwana wa majeshi,
wa majeshi. Anasemaje?
Mungu wa majeshi ya Israeli uliowatukana.
Mungu wa majeshi ya Israeli, nataka leo uende ukashinde vita yako kwa jina la Yesu.
Amina, amina, amina.
Ukashinde vita ulionayo kwa jina la Yesu.
Amen.
Ukashinde vikwazo ulivyo kwa jina la Yesu.
Amina.
Ukashinde majaribu ulionayo kwa jina la Yesu.
Amina.
Ukashinde mabaya yote ulionayo.
Amina.
Mungu akupe kushinda dhidi ya vita yako.
Amen.
Mungu akupe kushinda dhidi ya watesi wako.
Amina.
Mungu akupe kushinda dhidi ya maadui zako.
Yes.
Mungu akupe kushinda dhidi ya wabaya wako. Bila kutumia gharama ya kupata magonjwa ya presha, bila kutumia gharama ya madawa ya kisukari. Mungu akupe kushinda ukiwa na afya njema.
Amen.
Sinaongea na mtu?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Anasemaje Daudi?
Mstari wa 46 anasema, siku hii ya leo Bwana atakuua mkononi mwangu,
Ndio. Ndio. Mungu atakuweka mikononi mwangu, nami nitakupiga.
nami nitakupiga na kukuondolea kichwa chako.
Adui yako apigwi kwa sababu unajua kuongea.
Amen.
Adui zako apigwi kwa sababu wewe ni mjanja, unajua sana. Adui zako anapigwa kwa sababu ya Mungu anamweka katika uwezo wako wa kumpiga.
Amen.
Si mtu ananielewa vizuri?
Amen.
Yaani zingekuwa ngumi za mwilini bila mwongozo wa Roho Mtakatifu, Daudi na Goliath angepigwa Daudi.
Amen.
Nisikilize vizuri. Ingekuwa ngumi za mwilini za kimwili zinapigwa, yani Daudi anatumia uwezo wako akamwili aliko nako, Daudi angepigwa na angenyongwa, angekatwa kichwa. Mimi kuna kipindi kwa ananiambia mchawi. Alikuwa ananiita mchawi. Mimi nilikuwa kisimama darasani nainua vijana wote wa kiume, nasema simameni wote wa kiume, wote mimi nilikuwa mtundu kweli. Nainua wote nasema simameni. Darasani nawaambia simameni. Naambia kila mmoja aanze kunipiga. Kwa mimi nakuwa katikati, kila mmoja aanze amenizunguka, huyu anapiga teke, huyu anapiga teke, alafu mimi nipo katikati. Hakuna ambaye amewahi kufaulu kwa sababu nilikuwa kiumbe cha ajabu. Kwa nini? Uko uwezo ambao Mungu ameuwekeza ndani yangu, si nguvu zangu, bali ni nguvu za aliye juu.
Amina.
Samsoni hazikuwa nguvu zake.
Amen.
Ndio maana alikuwa anajitanua anasema Bwana wa majeshi. Wafilisti wanapigwa maelfu. Uwezo wako, ona uwezo. Mimi nilikuwa nikimkunja mtu afurukuti, nikimkunja mtu hivi vizuri afurukuti. Nikimkunja anasema kichawi kile. Kichawi kile. Kwa nini? Uko uwezo ambao Mungu anaichilia ndani ya mtu. Jifunze kutembea na uwezo wa Mungu ndani yako ili ukupe kushinda, kwa sababu vita yako si ya damu na nyama, ni katika ulimwengu wa nini?
Amina.
Wa roho, na ni dhidi ya falme na mamlaka yake na pepo wachafu. Ndio maana muda mwingine nawaambiaga watenda kazi wangu, unakuta amekamata mwenye pepo na Yaani yupo kama mwanangu mmoja, maanake kuna amekanyaga kabisa na furaha wake, amekanyaga kabisa, anakanyaga kabisa, anakanyaga na tight. Sema mtu akitoka hapa si anaenda kulala anajikanga. Tunashika katika sehemu hizi mbili. Tunashika kwa nguvu zetu ambazo Mungu ametujalia, lakini pia tunashika kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Amen.
Tunapomshika yule pepo, pepo ashikiki mwilini, anashikika rohoni. Ukimtenti pepo, usifanye mchezo. Morogoro pale kuna mchungaji alikufa. Amefumba macho. Na kuombea kwa jina la Yesu, mapepo yako ndani yako toka. Pepo anamwangalia. Hapo Morogoro. Morogoro hapa. Sema amen. Toka. Toka. Pepo akamkadiria, akaangalia, akasema anatumia uzoefu kwenye kuomba. Huyu haombi na Yesu, anatumia uzoefu kwenye kuomba, uzoefu wake. Alimkita. Unaita kukita? Kufanyaje? Alimgida.
Alimgida.
Akamniga, akamkaba.
Amen.
Akamuinua juu, nyonga, kamata kweli kweli, minya koromeo kweli kweli. Mchungaji macho akatoa mbaya, akafa. Akafa. Kosa sio la yule pepo. Kosa la yule mchungaji ameenda kumwombea pepo bila mtu aliye na uwezo wa pepo ndani yake. Hilo ndio kosa. Waisraeli, Waebrania walikuwa wakimuona Goliath anakuja, wanamuendea kwa silaha na uwezo wa mwili wao jinsi walivyo, lakini Goliath aliwazidi kwa sifa zote. Miraba ya mwili aliwazidi, uwezo wa kutumia silaha aliwazidi, ujuzi wa kivita aliwazidi. Sema amen.
Amen.
Wao wanaenda kiujuzi, kiuzoefu. Wakifika pale wanakadiria silaha za Goliath za Wafilisti na silaha zao, wanarudi nyuma, wanasema hatuwezi, tutakufa. Tutakufa, hatuwezi. Wanarudi nyuma, wanasema tutakufa, hatuwezi. Sema amen. Kuna mtu ananielewa vizuri?
Amen.
Wanaenda tena kesho, wanajipanga vitani. Goliath anakuja amevaa masinga ya vita, wanamkadiria kumwambia we pale mkuki upenyi pale. Wanarudi nyuma, wanasema tutakufa. Wanarudi nyuma. Amen. Walikuwa hapo sahihi. Huwezi kwenda vitani bila kutambua uwezo wa yule mtu uliye naye, utamzidi. Hesabu gharama. Unaenda kushindana utamzidi, hesabu gharama zako. Daudi alipofika hakuangalia vile ambavyo ndugu zake alikuwa anaangalia. Hakutazama vile jeshi la Israeli lilikuwa linatazama. Hakuliona jeshi la Wafilisti kama vile wao walikuwa wanaviliona. Yeye aliona katika roho, je, Mungu yuko pamoja na sisi katika vita hii tunayoifanya? Tunapigania haki, tunapigania haki. Ili nalolipigania ni haki, ili ninaloenda nalo mahakamani kudai maslahi ni haki, ili ambalo namshtaki mtu ni haki. Kwa haushindi kwa sababu najua kujieleza, haushindi kwa sababu wewe ni mpambanaji, haushindi kwa sababu wewe ni mzoefu wa vita. Unashinda kwa sababu Mungu yuko pamoja katika vita unayoiendea.
Amen.
Goliath akamkadiria Filisti akasema, wewe unanijia kwa kumbe naogopa tu jamani. Huyu jamaa wanakuja wanapigana mwilini, sisi tunapigana rohoni na mwilini. Mwilini sisi ni binadamu, rohoni sisi ni miungu. Kwa hapa hatuendi kama akina Daudi, tunaenda kama Daudi aliye na Mungu ndani yake. Maana ni Daudi pamoja na Mungu anaenda kupigana. Sasa hiyo vita atashinda. Kichwa cha Goliati ikawa halali ya nani? Ya Daudi. Natamani kichwa cha maadui zako kiwe halali yako. Himaya za maadui zako ziwe mateka kwa ajili yako.
Amen.
Funika daftari hapo ulipo. Simama